Wa mgongo wa taifa tukufu la Kenya, na ndiposa serikali ya Jubilee iliweka mikakati ya kuona kuwa pana mapokezi ya 100% kwa wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza, haswa watahiniwa wa mtihani wa kitaifa wa darasa la 8. Lakini ni nini haswa huchangia mazingira bora kwa mwanafunzi kufanya vema anapoketi pale shuleni? Mojawapo ya mambo ambayo yanaangaziwa sana sio tu kuvalia nadhifu na vile vile kuwepo na walimu ambao wanatangamana na wanafunzi jinsi inavyohitajika. Vile vile mazingira kama vile madarasa na mandhari mengine yanachangia pakubwa. Katika shule ya Kenya Gauze, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, imesalia katika maisha ambayo si sawa kwa mazingira ya mwanafunzi kwa kipindi kirefu, na baada ya runinga ya Nyota kuangazia swala hilo, angalau kumejengwa madarasa mawili kwa hisani ya fedha zinazofadhili maeneo bunge maarufu CDF. Wanafunzi, walimu pamoja na baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo walifurahia hatua ya kubadilishwa kwa mazingira kwa lengo la kumpa mwanafunzi mazingira yaliyo bora shuleni humo. Ni taarifa ambayo ilishughulikiwa na mwanahabari wetu Robert Malala.
Wanafunzi wa shule hiyo wamekuwa wakisomea kwenye madarasa kuu ambayo hayana ukuta, hali ambayo imekuwa ikiathiri matokeo yao katika mitihani ya kitaifa.
Utafikiria pengine zimejengwa mwaka mmoja na kumbe zinatofautiana. Kwa hivyo leo hii upande wa elimu umebadilika, maana hata leo hii
Hizi kuendelesha shughuli hii ya siku ya leo.
Kulingana na mbunge Raphael Wanjala, hatua hiyo imelenga kunusuru wanafunzi hao kutokana na hofu ya kuangukiwa na madarasa hayo, mbali na kuwawezesha kupata mazingira bora ya elimu kama wanafunzi wengine kote nchini.
Nataka kusema ya kwamba leo ni siku ya furaha kwa hii shule, na si hii pekee, ni shule mingi zimekuwa na shida hapa Budalangi tangu Raphael Wanjala atoke bunge, kwa sababu mnaona ile madarasa yamekuwa hapa sasa, watoto walikuwa wanasoma kwa vyumba ambavyo vinaweza kuangukia wakati wowote. Na nilipoingia watu ya magazeti walikuja wa TV waka highlight ya kwamba shule kama hizi ziko Budalangi, na ndio nimejitolea kujenga hili jengo. Mmeona mpya, hili jengo mmeona mpya, tumeifungua leo kwa sababu ya hawa watoto.
Peana maiki kule.
Tumewaletea desk zile zinawatosha wote, 120 desks. Of course hizo zinabeba watoto 360.
Akiongea na waandishi wa habari wakati wa kuzindua madarasa hayo, Wanjala ameelekeza lawama kwa viongozi waliokuwa mamlakani wakati shule hiyo ilipoanzishwa kwa kufuja fedha ambazo zilipaswa kuboresha miundo msingi pamoja na shule zingine katika eneo hilo.
Na nataka kwa ahidi ya kwamba mwaka huu lazima tunajenga darasa zingine tatu kuongeza kwa hizi mbili zikuwe tano mpya zote, ili watoto wetu wapate nafasi ya kusoma vizuri. Kwa hivyo nataka kuambia viongozi ya kwamba corruption ni kitu mbaya. Kama corruption ilitufesa hapa Budalangi kwa miaka 10 iliyopita, ndio iliturudisha mahali tulikuwa, na tusikubali tena corruption kwa area yetu. Na ndio mimi nina imani ya kwamba Raila na Uhuru wakipigana na ufisadi, sisi wengine tunawaunga mkono, kwa sababu tunajua vile ufisadi unaweza umiza a constituency or a country.
Hatua hiyo imepongezwa na walimu wa shule hiyo wakiongozwa na mwalimu mkuu Apollo Sibuda na Gibson Luvisia, ambao wamesema kuwa itasaidia pakubwa wanafunzi kutulia na kuweka fikra zao kwa masomo, mbali na kufanya vyema katika mitihani ya kitaifa.
Nilipata madarasa mengi yalikuwa sio mzuri, yalikuwa semi permanent ya matope na watoto walikuwa congested sana. Weather ilikuwa ina affect sana masomo na hata watoto hawangeweza kufanya vizuri. Ungepata wakati kuna mvua watoto hawangeweza kusoma, na wakati wa jua tena watoto wanakuwa affected na upepo pia. Lakini kwa muda huu mfupi the CDF imeweza kutujengea darasa mbili ambazo ziko standard, ingawa kwa wakati huu bado tuko na shortage ya darasa tatu na administration block. Shule haina maji, stima ilikuwa haiko. Madarasa vile watoto walikuwa wako congested, kupata teaching aids ama kuweka teaching aids kwa madarasa ilikuwa ni ngumu.
Licha ya ufadhili huo, walimu hao wamesema kuwa bado shule hiyo inakabiliwa na changamoto kubwa la miundo msingi, ukosefu wa maji safi Ua miongoni mwa matatizo mengine ambayo yanahitaji wahisani mbalimbali kuingilia kati.
Mbali na darasa kuna changamoto kama ukosefu wa maji, vyoo pia bado hatuna ua wa kuzingira shule, kwani kama hakuna ua wanafunzi kuwadhibiti inakuwa ni ngumu kidogo. Na pia land, shamba ya shule iko imerejistiwa kwa eka moja peke yake. Sasa ningesihi kama kuna wafadhili wote wanaweza saidia, wafanye hivyo ili watoto wasome kwa urahisi.
Ukilinganisha shule yetu na shule ambazo ziko within, they are more developed compared to our schools. And then when it comes to infrastructure, it also adds up to performance. Kwa hivyo tulikuwa tunaonelea kwamba mheshimiwa jinsi alivyosikia kilio cha mwalimu mkuu aendelee na kutupatia madarasa mengine ili angalau watoto wote wakuwe safe na wasomee mahali pazuri.
Ni afueni kubwa zaidi kwa wanafunzi hawa, ikizingatiwa kwamba wamekuwa wakitumia darasa hili ambalo liko katika hali mbaya, haswa wakati ambapo kuna mvua, jua kali, wanapitia katika hali iliyo ngumu. Na kwa sasa wameweza kupata madarasa mbadala mawili kutoka kwa mbunge wa eneo hili Raphael Wanjala. Hii ina maana kwamba huenda ikainua kiwango cha elimu au matokeo ya mitihani ya kitaifa. Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia.
Nashukuru sana mwanahabari wetu Robert Malala. Ndiposa wanasema Waswahili kwamba ni fine ngali mzima nsije nkafa, alafu kisha baadaye ukajishebedua na mali chungu nzima ukinisifia na alivyokuwa mzuri. Wafae wale wadogo na elimu kwamba watakapokuwa watakujali na wewe pia, manake Mungu huenda akawajalia nyadhifa mbalimbali. Tuachane na taarifa hiyo nikisema asante mwanahabari wetu Robert Malala kwa kutueleza mengi. Wakazi wa kaunti ya Kakamega.